Mimi huwa natukana tukana kwenye mitandao. Nawaambia vijana msinitukane, mtapatikana, hawasikii. Juzi akina Afande Misime wamekusanya mpaka sasa wanafika karibu 80. Mle ndani kuna watoto wa maskini. Wanahangaika vijana, yaani hawana mbele hawana nyuma. Kisa tu kahamasishwa na mweu mmoja huko, basi na yeye ana bando la bure, kaingia hapo anatukana matusi. Utashikwa. Yaani teknolojia ilikofika, huwezi ukatukana mtandaoni hapo kabaki salama. Utajulikana. Na leo nasema na Afande Misime yule pale na RPC huyu hapa. Na bahati mbaya wanaowapotosha vijana wanakwenda kuchagua vijana wanyonge wanyonge wanaotoka kwenye familia masikini, wale wanaohangaika kutafuta maisha masikini ya Mungu, badala waelekeze kwenda kutengeneza pesa, kupata hela kutoka kwenye hatua walionayo waende juu, wanakwenda kuwafundisha uhalifu. Ukifanya uhalifu utakamatwa. Ufanye uhalifu ukiwa mtumishi wa serikali, ufanye uhalifu usipokuwa mtumishi wa serikali, utapatikana. Sasa nikisema hivyo mnaniacha kule naenda natukana, lakini nishawaambia. Nilisema mimi mapema mwaka jana mwezi wa 10, wa 9 nafikiri, vijana tumieni mitandao vizuri, msitumie mitandao kama genge la kurundika matusi. Hakuna atakayetukana mtandaoni asijulikane. Hawajanisikia mpaka saizi wameshakamatwa zaidi ya 400. Aliyekuhamasisha kuvunja sheria ya ile ya uhalifu wa mitandao hayupo, umebakia wewe na shangazi yako na mama yako na bibi yako, mnahangaika mahakamani. Waliokuhamasisha hawapo. Mnanielewa vizuri?